Mama Samia oye! Katibu Mkuu safi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenezi na viongozi wote, naomba niheshimu itifaki iliyopo. Mimi nitasema machache sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo la kwanza, sisi kama wananchi wa Tunduma tunakushukuru sana kwa kututembelea hapa Tunduma. Kwa tunasema asante sana na tunakukaribisha tena. Lakini jambo la pili, nataka umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, kamweleze Tunduma iko tayari kumpigia kura mwaka 2025. Maneno haya Mheshimiwa Katibu Mkuu tunayazungumza kwa vitendo, kwa sababu kama kuna mtu ameitendea haki Tunduma ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ametutendea haki sana wananchi wa Tunduma.
Kimaliza ukamkabidhi zawadi hii Katibu Mkuu kama zawadi ya watu wa Tunduma.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitasema kwa dakika mbili kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wengi nyinyi ni mashahidi. Mlinituma kazi, nimefanya kazi. Mimi ni mtu wa kazi, sio mtu wa maneno. Mmenielewa? Mnanijua kwa muda mrefu, napenda kazi. Mimi ni mtu wa kuacha alama. Nilipoingia kulikuwa na changamoto ya elimu. Ndani ya miaka mitatu nimeshajenga kwa kupata kibali cha Dr. Samia Suluhu Hassan shule za msingi 13 na shule za sekondari 7. Jumla ya shule tulizojenga ni 20. Huo ni kazi njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo shule tuna shule za mfano. Tuna shule ya mkoa ya wasichana ya bilioni 4 ambayo ni bora kuliko shule zote za wasichana nchi hii. Tunamtaka Dr. Samia Suluhu aje azindue pale. Ni gorofa. Tumejenga shule nyingine, shule maalum ya bilioni 1.2. Dr. Samia Suluhu alitoa, iko hapa Maporomoko na nyinyi wote mnaona. Hayo ni mahela ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaleta Tunduma. Kwenye upande wa afya, nyinyi ni mashahidi. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja cha Tunduma. Ninavyozungumza sasa hivi tuna vituo vya afya 6 ambavyo tumejenga kutokana na nguvu ya mbunge, maombi kwa Mheshimiwa Rais. Na hii kazi mnajua nilifanya wakati nikiwa wapi, mnaelewa eh? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, si ndio? Hata mkikaa huko mnasema Mwamba anapiga kazi, uongo jamani? Si mnataka mbunge wa kazi, mnataka mbunge wa Masanga. Haya, sasa sikilizeni jamani. Kwenye barabara ni mashahidi, mnaona kazi inayoendelea. Maeneo ambayo hayakuwa lami tumeanza kujenga lami, lakini kama itoshi tumewaletea mradi wa tactic. Tunaweka lami hapa Tunduma kuondoa vumbi mji wa Tunduma. Tunajenga soko la kisasa kuhakikisha wananchi wote mnafanya biashara katika masoko ambayo yaliyo bora. Lakini ngoja niwaeleze kwenye soko, huu ni mji wa kibiashara Mheshimiwa Katibu Mkuu. Tunajenga soko la Komesa bilioni 1.5. Tunajenga soko la Dagaa bilioni 3.6, na tutajenga soko la kimataifa kuliboresha kuwa la kisasa. Lengo ni kuhakikisha mnafanya biashara masaa 24. Hilo ndio lengo langu. Kutokana na kazi njema hii tuliyoifanya, tumepandisha mapato. Tulikuwa tunakusanya mapato kwa mwaka Tunduma bilioni 4. Ninavyozungumza mwaka jana tumefunga kwa kukusanya bilioni 3 fedha za Kitanzania. Hiyo kazi tumeifanya na nyinyi wote mnakiri hii kazi Mwamba ameifanya. Nasema uongo? Sasa hizi kazi zote nyinyi mmeziona, mnamnyimaje kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan asipewe miaka mingine 5 ili alete mema zaidi katika nchi yetu? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisiseme sana, lakini neema tulionayo Tunduma na wahakikishia mfano wa miradi ya maendeleo haifanani na popote, na kila mtu anasemaga kwa kweli Silinde unafanya kazi, na mimi mwenyewe Nakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, kama kuna kipindi nimewatendea haki wananchi, ni kipindi hiki cha miaka 5 ambao nimewatumikia kama wananchi wa Momba. Hata kesho nikifa mbele ya Mwenyezi Mungu, nitakufa nikiwa na furaha kwa sababu nimetimiza wajibu ambao Mwenyezi Mungu amenipa kwa ajili yenu. Na mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, katibu wa wilaya ameniletea zawadi hapa kwa ajili yako wewe, ambayo hii ni zawadi ya wananchi wa Tunduma. Tunakushukuru sana kwa kuja, lakini tunasema tena Mama Samia ametutendea haki, na ninarudia tena, mwambie mama akae kwa kutulia, kura zipo. Sisi ndio tunajua siasa. Mmenielewa? Huu mchezo si ndio tunaujua. Hii kanda hii mkoa wa Songwe huu, we subiri mziki upigwe. Yaani tuanze ile hatunywi sumu, hatufanye nini ule ngoma ipigwe hapa. Ndio utajua Silinde ni mwamba au sio mwamba. Sawa sawa? CCM oye! Kazi inaendelea. Asante sana, Mungu awabariki. CCM oye!